Sasa wewe usiwe mvivu wa kusoma, usiwe mvivu wa kufikiria, usiwe mvivu wa kutafakari ili uone vitu. Using'ang'ane tu kuona kwamba kuna mtu mmoja aliyewahi kukuambia kwamba hakuna chochote nje ya Biblia. Huyo ni mtu ambaye anataka uendelee kuwa mfungwa, wakati Kristo amekuja kututangazia mateka uhuru wetu. Uhuru wa nini? Tumefungwa na maandiko, tumefungwa na vitabu, tumefungwa na kitabu kinaitwa Biblia. Hichi kibiblia hichi ndio gereza namba moja lililofungwa watoto wa Mungu. Wamekaa humo ndani ya wafurukuti, kila wakitaka kutoka Mathayo kamzuia, akitaka kwenda huku Ezekieli kamzuia, akija huku Isaya kamzuia, akienda huku sijui Wagalatia sijui amefanya nini kamzuia, sijui akienda huku, yani kila mahala, yani ni kitabu tu kinamzuia, ni kitabu tu kinamzuia, wala hajizuii yeye, ni kitabu ndio kinamzuia. Yupo huru. Ila kaka amekuja kututangazia uhuru wetu, kujua ni jinsi gani ambavyo tuko huru, ni jinsi gani ambavyo sisi wenyewe ni vitabu, ni jinsi gani ya kuwa sisi ndio maandiko, ni jinsi gani ya kuwa sisi ndio hilo neno la Mungu, ni jinsi gani ya kuwa sisi mamlaka yote ya kimbingu imepewa sisi, tunayo sisi, tunaamua sisi, tunachokisema, tunachokifanya ndio hicho, na hakuna kitu kinapindua, kwa sababu yoyote tutakayemsamehe chini ya jua amesamehewa mbinguni, na lolote tutakalolifungua chini ya jua limefunguliwa mbinguni. Hayo ni mamlaka ya juu kabisa ambayo hayajawahi kutokea. Tumepewa, tunayo, lakini hatukubali, hatuyataki, bado tumeng'ang'ana na hichi kitabu kinaitwa Biblia. Tusome hii Biblia, ni kitabu ndiyo, ni vizuri, tunakisoma, tunajua historia, lakini kisitudikteti. Ili ndio neno la Mungu, ndio mwongozo. Nani alikwambia huu ndio mwongozo? Mwongozo ni Kristo, sio haya maandiko. Haya maandiko ni historia. Mwongozo ni Kristo na yuko ndani yetu. Aliwaambia wanafunzi wake, anawaambia kwamba itafika wakati nitamtuma huyo msaidizi, atakuja, na huyo msaidizi akija atawatia katika kweli yote. Hivi kwa nini anawaambia atawatia katika kweli yote wakati hao watu walikuwa na mavitabu? Kwa nini aliwaambia atawatia kwenye kweli yote? Kwa sababu alikuwa anajua kabisa kwenye hivyo vitabu hamna ukweli. Sasa sikiliza ukweli. Unausikiliza wapi? Sikiliza ndani yako, msikilize mtu mwingine akiongea.